Ayuha alikhwa, katika faida za funga, profesa mmoja aitwaye Mark Maxon, ni Mmarekani huyu, ndani ya kitabu chake ameeleza faida nyingi za funga kabla hajasilimu. Mark Maxon yeye kwa utafiti wa ilmu aliyopewa na Allah alioanisha kati ya swaumu, kati ya mtu kufunga kila mara mara na anayefanya mazoezi sana, lipi kati ya hilo linaloimarisha afya ya mtu? Akakuta jawabu kwamba nambari moja ya kuimarisha afya ya mtu ni saumu, kisha nambari mbili ndio mazoezi. Kwa hiyo mfungaji anakuwa anamshinda anayefanya mazoezi kwa kule kufunga kila mara. Baada ya Ramadhani kukawa na sita Shawwal, kukawa na Alhamisi na Jumatatu, kukawa na ayyamul bidh kama tulivyoeleza faida zake aljuma iliyopita. Na mara nyingi afya ya mtu huharibiwa sana na sumu. Ndugu zangu, hii ninalirudia rudia, afya ya mtu huharibiwa sana na sumu. Wanawachuoni wa ilmu za afya wanaeleza hayo, na sumu husababishwa na vyakula tunavyovila na vinywaji tunavyovinywa. Ndio Al-Imamu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali katika maelekezo yake akasema, innal bitnata tadhhabu alfitna, hakika kula ovyo, mtu akitembea hatua 10 kala hichi, akitembea hatua 20 kala hichi, ulaji huo mbovu, tudhhibu alfitna, unaondoa afya ya akili. Akili inapumbaa, anakuwa mdogo wa kufikiri, mawazo yake finyu. Huwezi kumtaka ushauri huyu akachanganua mambo, akili yake haiwezi kupembua kwa sababu anawaza kula tu saa zote. Kwa hiyo hata mwezi wa Ramadhani ukiondoka, Waislamu tuliofunga tutakuwa tumejifunza, tutakuwa tumejitibu afya ya akili zetu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Kwa hiyo hali ni kwamba tusiwe na tabia ya kupania kula baada ya Ramadhani kuondoka, tutayarejesha maradhi ambayo ilikuwa inatunyemelea. Tusipanie kula na kunywa kwa kulipiza, kwa sababu hatujakula mchana wa Ramadhani. Sasa Ramadhani inaondoka, vyakula vitatutambua, vinywaji vitatukoma. Ukipania utakuwa unajidhuru mwenyewe. Ndio tunaeleza haya na mapema. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajatuacha katika hilo, akatufundisha kwamba la tumitu alquluba bikasrati alakli washurbi, msiziue nyoyo zenu kwa wingi wa kula kula ovyo na kunywa kunywa ovyo. Fa innal qalba, kwani hakika ya moyo, yamutu kasar'i, moyo nao unakufa kama unavyokufa mmea. Idha kasura alaihi almau, pindi mmea unapozidiwa na maji, si kwamba ndio unanawiri, utakauka zaidi kuliko ule uliopigwa na jua. Kwa hivyo na mwanadamu ndio akawekewa saumu ya Ramadhani, afya yake iwe nzuri, aendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asiye na ilmu hiyo ataona kwamba amedhulumiwa, amenyongeka, amepunjwa, anaona bora aendelee kula miezi 12 yote, kumbe anajizuru kama mmea ambao ulizidiwa na maji. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya funga ni bahati yetu sisi Waislamu. Tuna haki sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haki ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii ni bahati yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ni vyema kwa kila mfungaji achunge saumu yake, alinde ibada yake hiyo ya saumu, aitunze ibada yake hiyo ya saumu, ili apate maslahi yaliyomo ndani yake. Anayelipa ni Allah mwenyewe, kama alivyosema as-saumu li wa ana ajzi bi. Hilo sio jambo dogo.
Hajasema maneno hayo katika hija, hajasema kwenye swala, kasema kwenye saumu tu, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Kwa hali hiyo tuelewe kwamba hii ni ibada kubwa sana ambayo mtu aliyeingia ndani ya ibada hii asilete mchezo kwa kucheza sana karata, asilete mchezo kwa kuandaa michezo mbalimbali, asilete mchezo akakimbia tarawehe kwenda kuangalia filamu mbalimbali. Zimetuathiri sana Waislamu. TV yako tu haiondoki, utatazama siku nyingine. Uachie mwezi wa Ramadhani na mambo yake, fanya. Tusiyakimbie ndugu zanguni, tusiyakimbie mambo yaliyopo katika Ramadhani, lakini tukiwa tunajiandaa na kulipa zakatul fitri, zaka ambayo inataharisha wale wafungaji, lakini ni chakula kwa wale ambao ni maskini. Ayuha alikhwatu muslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah.